Wakulungwa mlijitenga pembeni.
Waandamizi.
Hatuwezi kufanana, hatufanani kama alama za vidole wanasema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumemfunga mama mwenye nyumba bao 4-0, na mtoto wa mama mwenye nyumba ndio aliyeanzisha balaa, kwa maana ya Awesu Awesu. Yeye ndo alianza kutia petroli nyumbani kwao, kwa waliokuja wengine wakaja kawasha kiberiti tu, nyumba ikawaka, nyama ameondoka na alama tatu safi kabisa. Ni mechi nzuri ambayo tulitabiria kuwa nzuri kutokana na ubora wa timu zote mbili. KMC pamoja na kumbagaza mabao 4, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu bora katika timu bora ambazo zipo katika ligi yetu. Tulitambua mechi ingekuwa nzuri yenye mvuto na yenye ushindani kwa sababu ni timu ambazo zinafanana aina yake ya mchezo. KMC anaweka mali chini na KMC ndio timu ambayo ukicheza haikai nyuma kujilinda. Ni timu ambayo ikicheza mnataka mpishane. Hasa pale kwenye kupishana ndipo ambapo wakajitela, ndipo ambapo wakajitusu na kuingia kwenye mtego wa Simba, tukamfanya vibaya kwa kumfunga magoli 4. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kuna wakati KMC ni kama walipata uhai hivi, wakaanza kutupelekea pumzi ya moto. Mwalimu Fadlu akauona mchezo, akaona ya kwamba vijana wangu wameanza kuelemewa na lolote baya linaweza likatokea, akaamua kufanya mabadiliko ya kiufundi, akamwingiza Mozamil Yasin, akaenda akatuliza pressure katikati pale, akamwingiza na Edwin Charles Balua, akaenda akapiga msumari wa goli la tatu la Edwin Balua ndilo ambalo limekata matumaini ya wana KMC ya kwamba wanaweza kurejesha mchezo huu. Hatimaye tukampiga goli la 4 na mnyama anaondoka na alama 3 na goli 4 safi kabisa. Katika ligi kuna mechi lazima ushinde kwa mbinde sana.
Endelea baba.
Keni vitu vyenu vizuri jamani.
Hapo kiko vizuri.
Katika ligi kuna mechi lazima ushinde kwa mbinde, alafu kuna mechi lazima umtawale mpinzani. Sasa mechi na Mashujaa tulishinda kwa mbinde kweli kweli, yani jioni kabisa adhana ya magharibi inatoka na sisi tunapata goli. Sasa mechi hii ya KMC tumeshinda kwa kujinafasi, tumeutawala mchezo, tumempindua mpinzani wetu kama samaki kwenye kikaango, tukamgonga bao 4. We are very happy.
Valente.
Kama ningekuwa nateua mimi tuzo ya mchezaji bora, pengine ningeweza kumpa Valente mimi kwa utashi wangu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hii leo. Very impressive kusema kweli. Amefanya kazi zote ndani ya kiwanja. Amefanya kazi ya kuzuia na amefanya kazi ya kutengeneza mashambulizi. Na kitu ambacho nimekipenda kwa Valente Nouma ni energy yake aliyokuwa nayo. Jamaa ana nguvu vibaya mno. Alafu anapotaka kuondoka kuanza kushambulia anaondoka kwa kasi kubwa mno. Na watakapozoeana vizuri huyu Valente kuna kitu atakuja kufanya cha ajabu mno, kwa sababu mwangalie timu ikiwa na mpira kwenye eneo la katikati pale, kwa mfano anao Shema au anao Shamo, yeye unamwona anaondoka kabisa kwenye eneo lake, anakuja kujiposition kwenye mstari, yani manake anasubiri apewe mali aanze safari, na ana spidi ya hatari kama SGR mchongoko, yani yuko very direct kwenda kufata kwenda kushambulia. Kusema kweli ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno, lakini hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka, yani Simba ambayo ina option nyingi, kwamba lineup inatoka unaangalia majina, hakuna Mohamed Hussein Tshabalala, alafu unakuwa hauna wasiwasi. Mwaka mmoja nyuma ilikuwa lineup inatoka hakuna Shabalala, unaanza kuumwa kichwa kabla mechi haijaanza, unasema leo itakuwaje, leo itakuwaje, Shaba yupo, leo itakuwaje? Lakini sasa hatuna wasiwasi. Oh, Shaba kapumzika, very nice. Yuko nani? Yuko Valentine Ouma. Unatabasamu na unajua kabisa kwamba Valente atafanya kazi yake vizuri. Siku Valente akipumzika, baba mwenye nyumba anarejea, Mohamed Shabalala anafanya. Kwa hiyo Simba tunaelekea kwenye ubora ambao tuko nao, kwa maana kila mtu kupata nafasi ya kucheza.
Nje, nani pia iko nje pale SGR, hamna shida.
Hatuna shida, hatuna shida. Kusema kweli Simba yetu hivi sasa inavutia sana kwa sababu haujui nani anaanza. Yani haujui nani. Yani kwa mfano wale watu wa kubetibeti, mbet.
Wakiweka kipengele mtu atabiri kikosi, watu wengi watakuwa wanaliwa hela baba. Sababu huwezi hapa mechi simeisha hii. Nikikwambia ataja lineup ijayo, utaanza sijui na huyu na yule, afu anakuja Mwalimu Fadlu anaanza na watu wengine kabisa. Ili uweze kushindana katika ligi ngumu kama hii ya Tanzania, lazima uwe na wachezaji wenye uwezo wa kufanana. Na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinatulostisha kidogo hapo nyuma. Kulikuwa kuna madaraja mawili, kuna top guys, alafu wakitoka wale top guys hakuna mwingine ambaye anakuja kufanya backup hapo. Kwa hiyo mtu akiumia, mtu akikosekana, au siku hiyo akienda perform, hakuna mtu anakuja kumbackup. Lakini Simba hii nadhani ni Kamara na Shema ndo ambao wamekuwa panga pangua kila siku hapo, lakini wengine wote ameingia huyu ametoka huyu. Na ili uweze kushindana katika ligi lazima uwe na wachezaji wa aina hiyo, huyu kacheza, huyu kapumzika, kwa sababu ile sio tu mtu anapumzika kama ni kiwango kibaya, lakini anapata nafasi ya kupumzika, kurefresh mechi inayokuja akianza anaanza na nguvu kubwa. Kwa mfano kama Valentin Nouma, mechi na Mashujaa alianzia bench, baadaye akaja akaingia akauwasha sana. Maana yake ni kwamba bado alikuwa na energy. Mechi ya leo mwalimu kampa nafasi. Kwa hiyo tumeiona ile energy yake. Mechi inayokuja nani anajua anaweza akaanza Shaba ambaye atakuwa amepumzika. Na kitu kimoja sasa, mfano mwaka mmoja nyuma huko miwili tulikuwa tunasikia kelele sana za Kapombe mzee, Shabalala mzee, Chinani mzee, nakumbuka eh?
Ndio.
Na wewe uliwahi kusema mchezaji wa Simba mzee?
Sikuwahi kusema.
Hujawahi kusema?
Niliwahi kuuliza.
Niliwahi kusema kufanya rotation.
Uliwahi kuuliza? Sasa kwa nini walikuwa wanaonekana wazee? Kwa sababu walikuwa wana overused, wanatumika sana. Sasa hivi Kapombe anaweza akacheza, akapumzika, akaingia Kijiri, akapumzika, akaingia Duchu. Kwa hiyo energy inakuwa restored. Kwa hiyo Simba kusema kweli tunazidi kujipata na timu inazidi kuimarika mdogo mdogo.
Charles Ahoua ana goli 5 mpaka sasa hivi na assist 4. Unazungumziaje
Goli 5 assist 4. Nadhani ndo mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Kwa ufupi ni kwamba amehusika na mabao 9 mpaka muda huu tukiwa na mechi 8.
9?
8 9. Mechi 10 eh? Mechi 10 ehe. Amehusika na mabao, maana yake ni kwamba kwenye kila mechi ana impact yake. Jean Charles Ahoua, kuna mechi moja ya kucheza.
Kuna mechi moja hajacheza.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anaweza asikuvutie sana. Inategemea wewe kwenye mpira unapenda kitu gani. Kuna watu wanapenda chenga kwenye mpira, kuna watu wanapenda vitu vingi kwenye mpira, na kuna watu wanapenda direct football. Inategemea wewe unapenda kitu gani. Kwa sisi tunaopenda direct football, Jean Charles Ahoua anatukosha vibaya mno, kwa sababu yeye akipata mali straight anamfuata mpinzani, anakwenda kwenye lango la mpinzani, na ndio maana unamuona ana takwimu nzuri kwa sababu anacheza kwenye eneo hatari la mpinzani. Ametoa assist 4 na amefunga magoli 5 na amechukua tuzo 3 za mchezaji bora wa mechi. Maana yake ni kwamba anafanya kazi yake ipasavyo. Kwa sisi ni mchezaji ambaye kusema kweli anatutimizia majukumu yetu ipasavyo, na ni mchezaji ambaye anaifanya Simba Sports Club inazidi kung'aa siku hadi siku.
Ahmed, baada ya mchezo wa leo ni Tumalize.
Tumalize eh? Kamanda kachoka.
Baada ya mchezo wa leo kuna FIFA break na mkirudi uwanjani tena ni kombe la shirikisho.
Kabla ya FIFA break kuna swali moja la mwisho tumalizie kwenye mechi ya leo. Hakuna mtu wa kumuulizia ulizia hapo tukamdadavua.
Atafute mmoja wa kumdadavua.
Mimi nikurudishe tu nyuma, nataka kumzungumzia Mukwala.
Nirudishe nyuma.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwatambulisha kwa mbwembwe na kwa hype kubwa, na goli lake la kwanza la ligi anafunga katika staili kama ile ambayo ulimtambulisha nayo.
Steven SM Mukwala. Yeah.
Ulijisikiaje?
Ya pili lile.
Ila pili kwenye ligi.
Alifunga kwanza, alifunga hapa kabisa.
La pili.
Kwanza sisi washambuliaji wetu wote wana magoli. Hili ni jambo la kufurahia sana. Kuna timu ina washambuliaji, yani mshambuliaji kama mtunza vifaa, hana goli hata moja.
Timu gani?
Iko timu moja. Hana goli hata moja baba. Wapo washambuliaji wa hivyo wamekaukiwa.
Ni nyuma au sio?
Tusitaje majina.
Kame mkubwa.
Ukame umetawala kama wa Sudan Kusini. Umeona bana. Simba Sports Club, Ateba na mabao mawili, Mukwala na magoli mawili, Jean Charles Ahoua ana mabao 5, Mohamed Hussein Shabalala ana goli 1, Che Malone ana goli 2, Aweso Aweso na magoli mangapi?
Mawili. Aweso
Mawili?
matatu.
Matatu eh? Dada unajua kuhesabu. Unafanya kazi bodi ya ligi nini? Umeona bana eh? Sasa Kibu hana goli, ana goli kwenye michuano ya CAF.
Kimataifa.
Ukiona mtu anafunga kwenye michuano ya CAF sio jambo dogo baba.
Si mchezo.
Amefanya kazi kubwa huyo.
Na Barua na goli.
Na Barua na goli. Ana magoli mangapi?
Mawili matatu.
Ana magoli kama mawili.
Ana magoli mawili eh? Vizuri. Kapombe tumeshamhesabia.
Kapombe na goli moja
Kwa hiyo sisi washambuliaji wetu wote wanafunga. Steven Desse Mukwala kwa mfano leo mechi imeisha hajafunga hata bao moja. Kwa mtu ambaye anaangalia football kwa mrengo mdogo anaweza akasema Desse Mukwala hakuna kazi ambayo amefanya. Yaani kwenye mabao manne mshambuliaji anashindwaje kupata hata bao moja? Lakini kiuhalisia namna ambavyo timu inatengenezwa na Mwalimu Fadlu, mshambuliaji ambaye anasimama mbele peke yake yule kuna kazi maalum anayoifanya. Alafu huu mstari wa watu wanne unaokuja kwa maana namba 10, namba 8, namba 7 na namba 11 ndio ambao wakiwa wanakuja hivi sasa wanalifesi goli na wanafunga. Ndio maana unamuona Shaba amefunga kwa sababu kwenye kushambulia anaongezeka kwenye ule mstari wa watu wanne anakwenda kushambulia. Ndio maana unamuona Kapombe ana goli, ndio maana unamuona Jean Charles Ahoua ana magoli, na ndio maana unamuona Shabalala na Shema, sababu wale wanapokuja hivi na mpira, wanapokuja kushambulia tayari wanamkuta mshambuliaji ambaye ni Desse Mukwala ama Ateba ameshafanya kazi yake ya kiufundi. Kwa mfano kama leo alikuwa na kazi maalum ya kuhakikisha kwamba Ismail Gambo na yule mwenzie hawafanyi maajabu pale. Kwa hiyo anapokuja, tazama alivyoingia na mpira nani huyu Balua. Wakati Balua anakuja na mpira, wale mabeki wa KMC walikuwa wako katika dilema, wamfate Balua ama wabaki na Jean, wabaki na Steven Desse Mukwala. Hiyo ndio kazi yake. Sasa hiyo ni modern football. Hiyo ni modern football.
Kuvuruga mabeki.
Hiyo ni football ya mbali mno. Kwa hiyo sasa wanakuwa hawajui wafanye kitu gani. Wakati wanataka kumfuata Balua wanakumbuka Desse Mukwala yuko hapa. Wanabaki na Desse Mukwala. Jean Balua anafunga, Mnyama anaandika goli la tatu.
Anafunga.
Kwa hiyo ndio kazi ya Desse Mukwala. Na wanasimba ni muhimu tukatambua kila mchezaji ana role yake. Kuna kazi ambayo sisi tunataka mchezaji afanye. Kwa mfano, sasa hivi kuna mjadala mkubwa kwamba Kibu Dennis hajafunga mwaka mzima. It's fine, hajafunga mwaka mzima. Sisi Simba mbona hatumdai hilo goli? Ushamuona mwana Simba gani anamdai Kibu Dennis kufunga goli? Kibu Dennis kazi yake ya msingi sio kufunga goli. Kazi yake ya msingi Kibu Dennis ni kuhakikisha kwamba analegeza nati za wapinzani wetu kule mbele, wanakuja wanafunga. Ndio kazi ya msingi ya Kibu. Na ndio maana unaona kila mechi anapangwa kwa sababu kazi yake anafanya ipasavyo. Ingekuwa tunamhukumu, yani benchi la ufundi linamhukumu Kibu Dennis kwa kutofunga mabao, Kibu Dennis asingecheza. Lakini Kibu ni panga pangua ndani ya Simba kwa sababu majukumu yake ya msingi anayafanya kwa 100%. Kwa mfano mechi ya dabi, kama kila kitu kingekuwa kimekwenda sawa sawa, maanake Kibu Dennis kazi yake alotumwa aliifanya kwa 100% ya kutengeneza penalty tatu ndani ya mchezo ule. Hiyo ndio kazi ya Kibu Dennis Prosper.
ambazo hamkupewa.
Atukupea baba.
Tumenyimwa.
Alafu Ahmad, siku ile uliondokaje siku ile?
Uwanjani eh?
Alitukimbia.
Niliwakimbia.
Ulitukimbia. Kwa nini?
Alikimbia.
Nilikuwa siko sawa, nikasema acha.
Sasa moja moja tu
Tumelinda gari imekuja kufuatwa na security.
Wakati nakuja nikampa mtu funguo na hii ni mbinu yangu natumia.
mpya, mbinu mpya.
Gari linachukuliwa na mtu
Nikampa mtu nikamwambia nenda kachukue.
Mdogo wako yule.
Ni mlinzi baba. Na hapa ipo.
tembea na boti.
Na hapa
Na
Yani mngemfuata angefyatua mtu. Kwa bana nenda kachukue gari, afu mimi nikapanda gari la timu. Nikaondoka zangu mpaka twalipo pale, basi kasimama na mimi gari langu kasimama nyuma, nikapanda nikaondoka.
ametufundisha.
namna
Siku nyingine tutakufuata huko huko.
Panzu lini lakini?
Ndio nifuata wapi?
Huko.
lini
Eti kaka.
Kuna wakati mwingine unakuwa hauko sawa kuzungumza.
haitokei tena.
Unajua yule mzee wangu
Lakini mashine inakwama vipi?
Inategemea na umeme.